C'est le lieu pour moi de réitérer en votre nom comme en mon nom propre nos félicitations ainsi que nos vœux de plein succès au président élu, M. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Camarade moya mwenye kujaziwa na roho ya Mungu, acha iko hii moma mikono ya Mungu. Mungu atusaidie na tupatie akili, hekima pour que tuendeleze eneo yetu.
Tunakuita Alfa na Omega, mwanzo na mwisho ya maisha yetu. Tunakukaribisha kwenye kusanya yetu na kusanya karibu hapa. Tunapenda Roho ya Mungu karibu Baba, tuasiste mwanzo na mwisho ya neno Mungu. Mazungumzo yote tutazungumza Baba, itulinde, itusaidie kwa mwenendo yote tunakuia hapa. Lele Mungu kwa Mungu wetu, yote wasimamizi wote na wanakukaribisha karibu hapa, na sisi wote tunakuja hapa. Roho yako ituongoze, mazungumzo yako yote itapita hapa, tupate mu amani na salama, kwa njia ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Jambo yenu?
Jambo sana.
Okay. MRJCO, viva! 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 Fatshi Béton! Pika mbele. Voilà. Tanzania tunafanya mashuku mingi eh? Hatukuonane tena. Alors leo tunapenda sasa tuonane hii magharibi ya leo, tuzungumuze kwa kidogo, tuashie kubeba plan, kubeba ma stratégie ile tunaweza kuattaquer nayo Ruashi mujima, kuconquérir pouvoir. Haina vile?
Ndio vile.
Ah. Je pense que camarade wetu musha kumuiwaka. Sasa leo tunakuya juu ya kuhakikisha sasa vile mambo iko. Tunapenda que MRJCO ishimame yulu.
Leo wanaita munakuya. Ndio kusema kimungu ba baki. Alors, les Swahili nous compliquent un peu. Nous allons entrer beaucoup en français que les Lingala pour faciliter la compréhension à tout le monde. Nous sommes venus ce soir au devant de vous avec des objectifs. Le premier objectif, c'est de fixer notre plan d'action, comment nous allons commencer à préparer notre campagne qui va commencer le 19 novembre. Ça sera un certain dimanche. Voilà pourquoi nous n'avons pas cherché à commencer avec tous les membres. Nous avons appelé les présidents des bases que vous êtes.
Mais ce qui a tressailli mon cœur de joie ni ya kushikia ile mimbo munaimba, mais mimi penda muimbe tena museme barwazi yake ke Ruashi ni yabo, mais Baby na yana kuya ni mtoto wa wapi?
Yakatanga.
Ana vile ana wa Lubumbashi, mimi napenda tumodifie tuseme ni wa Ruashi.
Rwashi, babi mtoto wa Rwashi, Osea.
Si wote tuko ba wapi?
Bamurwashi.
Muronaka mu réseaux sociaux pale baranzaka oh ba Murwashi banafanya hivi. Lubumbashi mujimi ritenke. Donc banakalanga salade, oh banakalanga pomme, tout ça. Donc c'est pour autant dire que Ruashi kitenke Lubumbashi nafanya je?
Inatenka.
Vile ni mtoto wa Murwashi. Donc atatenkesha bantu bo
Bote.
Bamukatuwa, bamukamalondo, bamu Kenya, bamu annexe, bamu commune de Lubumbashi, bote banafaa kukwambia ke camarade Baby eko hapo ni wa wapi?
Wamurwashi.
Alors, nous tous tulikuwa na pression ya nguvu sana ya ke twende mu niveau provincial na camarade Baby.
Wantanshi.
Mais tunikala tunasema no, tushende mbele mbio moto kiloko mkulu kwa frère, turudie tutafute niveau kani tutaweza kugagner élection facilement, pourvu que bale baliconfier kwa camarade Baby basipotee, parce que après publication ya résultat, kama camarade Baby asigagner élection, si bote hapa tunafanya je? Tunapotea hapa paka vitisha kuikala paka vile anaanza kuita kule, kwanza kuita mtelefoni nani? Mama nani? Mama Brigitte wapi? Ah, paka vile anita mama Brigitte, mama Brigitte anakuita. Ataitaka tena mama Brigitte ku telefone, mimi natafuta mtu akufanya kazi fulani, mama Brigitte atakuita. Mais kama inafanyika ke asigagner élection, ashitaitaka ni mama Brigitte na wewe watafanya je? Abata kizuri ni kufanya je kugagner élection hapa sasa.
Abata kuitaka.
Maintenant, nous avons étudié les paramètres. Parce que wanasemaka mbuji anakuraka burefu wa nkamba ya camarade Baby anasema na shie tunamuonesha hatutaenda mu niveau provincial. Tunapenda tuone bale bantu banaimbaka Murwashi, bale banasemaka una mabazi, basensibiliser base. Tunapenda weye ukwe bourgmestre wa commune ya Ruashi. Ana vile nani? Donc bapende basipende mtoto wa Murwashi tutingia ana bandeke bourgmestre moya anatokelea au anikalaka mukamalondo anza kwa kunidirige. Est-ce anaelewa mateso ya Murwashi? Njo erreur bantu benafanya. Munabeba ni bourgmestre anatokea ku Kinshasa kula nikalaka na kuya humu banakuwa kumunommer no ni bourgmestre. Excusez les termes. L'actuel bourgmestre wa commune ya Kampemba, c'est un Kinois. Anatoka banabeba tu mvua banamuingisha anakuwa bourgmestre wa commune ya Kampemba. Est-ce que na mama Mkampemba? Camarade Baby, maactivité yake iko wapi?
Murwashi.
Mabazi yake iko wapi?
Murwashi.
Kwao ni wapi?
Murwashi.
Akomelea wapi?
Murwashi.
Atakuwa bourgmestre wapi?
Murwashi.
Tutashindwa je?
Ataweza, ataweza.
Donc bakikubebe wewe leo banasema weye tunakufungulia parking pale. Utaanza mamiotoka taanza kuingia bushiku ndio ilale pa commune, wewe utaanza kubeba makuta. Hautapatia mo.
Napatia baba.
Mais pale atakuwa député au niveau provincial, atakuweka wapi? Mais ici c'est tout près. Tushakuyua, yeye mwenyewe shakuyua ke umu mu commune ya Ruashi hapa paningiaka hivi, hapa panatokaka hivi. Nibebe huyu nimweke hapa, niwe na shi na mwe bote hapa mshakuyua réalité ya commune ya Ruashi tutatumika très bien. Ana vile.
Njo vile.
Donc camarade Baby ana mon niveau provincial, ana mon niveau national, il est devenu un conseiller municipal. Il postule comme étant un conseiller municipal. Maintenant, face pe problème, abata muvote Lubumbashi mujima. Inapaswa bamuvote paka murwa.
Murwashi.
Banani batafanya ke bamuvote ni weye. Donc tunafanya ça vile Yesu avant pande mumingu aonesha ba disciples, je pars, mais restez ici jusqu'à ce que le Saint-Esprit va rentrer et allez par tout le monde et faites toutes les nations mes disciples. Hapa Toka hapa, faisons de tous les enfants de la Ruashi les disciples des camarades Babi. Donc, c'est ça notre premier objectif que nous sommes venus au devant de vous. Kama kuko mtu yuko na question par rapport ya exposé mimi nafanya par rapport à candidature yake, atenza kuuliza avant tupite mu deuxième point. Acha uniweke moral. Ana moral. Mwe wote uko président de base. Mimi nauliza. Mwe wote uko président de base.
1500 mambo kilo.
Ok. S'il vous plaît, mimi nafanya exemple. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ile ana makuta camarade Babi. Ni yangu mimi nasema hivi. Président de base yote, parce que tukisha hapa tutaanza ma descente mu mabase. Mie nikifika mu base yako mimi nakuta usha kuikanisha 100 personnes. Mimi nakupatia prime. Ah? 100 millions. Mimi nasema, mimi na répéter. Ukiréunir 100 personnes, chiffre sio tutashuka. Kama huku mama tunakupatia kikwembe. Tunakupatia $50 yulu. Tunapatana? Kama huku papa tutapita, kama huku papa tunakupatia pantalon ya mzuri, soit chemise ya mzuri na $50 yulu. Kama unika mimi na compter hivi titi titi sa unapitisha. Donc kama unaona kesho mimi nakupatia kwa mobile, unasema vula hata yako ile fanya unipatie. Mimi nitavula, mimi nakupatia parce que una mérité.
Kuna basi ya basi.
Ah. Mpigie mbele mama. Ah, mpigie mbele mama. Tunaona ile isi na tutaanza kuita. Hapa mnatoka wewe wenyewe mnabeba mnaanza sensibilisation. Kama ni kunipatia nimero yangu, mimi nitampatia nimero yangu. Wewe kiseme ke mkuye mardi. Tutakuya. Kama unasema ni karibu na mlango ya Shemaf kule, tutakuya. Kama unasema ni mtaji ya Kasewa, tutakuya. Mnake na mimi mshakua washi. Kwa mwashi. Shi wote wa mwashi. Donc tutafuata fashi yote. Wewe utuite, utuonyeshe mimi na base. Kama mwite, kwani mimi naipatia journée ya leo, leo ni jour gani? Mardi. Mimi napatia journée ya mercredi. Mfanye ma réservation ya ma place yake mkwe siku fulani na jeudi. Kama ufanye vendredi mwenyewe mimi naanza kumita.
Nunga sauti chef.
Bantu wote banaona ke camarade Babi yeu.
Ni champion ule.
Ah bon.
Iko na mabasi.
Ça va. Inapasha watu wote wa famille.
Concernant prime ya encouragement, kama on a compté 100 ou plus, haitakuwa tena kulaka sema dans 2 jours nitaleta vile kuleta sur place. Mutafanya système kani?
Bon. Atutembea bure. Hein? Hata paka unasema ke wewe utabaita hapa sasa, badichange sana. Utapata ile prime mpaka hapa.
Mingi soko mzima kama.
Sio mimi nasema, mimi nionyesha hivi. Kama ni hapa sasa unatuonyesha ke tukitoke wewe unatuita ke basi yangu mimi na mwe besoin siku fulani. Tutakuya. Ana mambo ya kulakana. Ha? Ana mambo ya kulakana. Tunafika tunakonte banenea sana.
Wewe Ah, sani ya
Kama unakatala kendo kushuka twende kutembea. Hiyo tunakupatia ana transport ya wale bantu. Ile ni yako. Eh? Ile wanataka ya Bilali.
Ya Bilali. Ile ni ya Bilali.
Transport yako.
Tantine mwana sawa wa kwanza.
Ana vile.
Ninjo.
Donc, kuanzia magharibi ya leo, kesho mercredi na jeudi, munyite, mulombe, mushuke mubazi fulani, tuna michungu. Tutashuka.
Fulani mtashuka milango yetu.
Okay.
Sasa nukuonyesha hivi.
Bantu toka ba mingi sana.
Biko hivi. Shie atumioblige ke il faut mweke cathédrale mfanye hivi.
Mweke cathédrale.
Mwenye bakutuonyesha ke aba bantu banashonaka bilato. Jo tubapate, il faut tukwe na ma nkamba ya kushona nayo bilato, il faut kuwe na masirage. Tunakuya.
Vile sasa ba musoko. Watatuonesha saa ile wote basha kuingia mule musoko. Si tunashuka pale na baba na sentir que non Babi ye kwapo. Bana sentir que MRJCO iko hapo.
Mama ni
Hata musoko tuningie, mu makanisa tuningie, mu masomo tuningie. Hapa tuko hapa, tu mu terrasse. On passe au deuxième point. Ou bien il y a une question encore. Parce que moi, mon président de base, pas de mutarudia, mnapaswa kufaire comprendre bantu clairement
Ah. Faire passer le message.
Shipa komi.
pourvu que bashijitrompe.
Njo vile.
Tunasema camarade Babi, tunamuvote wapi? Mu commune ya wa?
Ya Rwashi ku
Yawashi.
Njoo kwa nani kwa bourgmestre?
municipal. Bourgmestre anze kutusemelea Murwashi.
Anza banichika.
Mama ni mama.
Ok, deuxième point.
Mwenzetu mwanamke
Camarade Babi ana ye moya. Enatumika na président Fatshi Béton ule mwebote musha kufamille.
President. Ndio.
Enatumika na John Mbaya Tita, njo président wa i parti Mouvement de réveil de la jeunesse congolaise MRJCO en sigle.
Sita. MRG.
Mais i mouvement au niveau provincial il est représenté par monsieur Dona Mbaya Tita.
Mbaya.
Mbaya.
Ok, Dona Mbaya.
Ndoya mbaya.
Dona Mbaya njo mwenyewe na ye tunasemelea deuxième point. Ye ni nani? Ni député anapostulé au niveau provincial et national. Ile mu niveau national anapostulé, ule yote anapenda camarade Babi anapaswa kupenda na ye nani? Dona Mbaya, président wake.
President.
Ana vile namuka nitapenda paka mtoto aupende baba, haiwezekani.
Njo vile.
Donc hivi kwa camarade Babi,
Washi.
mtu anafika anavote camarade Babi, tutapeleka numéro mu rencontre ingine, numéro yake anavote, anapasha kuvote na 588. Hein? Au niveau national 588. On a voté camarade Babi, on a voté Dona Mbaya 588. On a voté camarade Babi, on a voté 588. Si vote kama camarade Babi anatoka na 7000 voix Murwashi, Dona Mbaya anatoka na 7000 voix Murwashi. Donc kama mnafanya ke camarade Babi, siku kile tu banapublier résultat Dona Mbaya alina clair Murwashi. Camarade Babi anafunga na radio mbala mwana anasema banani décevoir kwa ba chef de base ba murwa.
Bamuwashi.
Ili ile tulikuwa nayo kumbele yenu ya kuonyesha mambo ya camarade Babi, mtu le mnafamia sana, kuko bale banakomea naye, kuko bale banafunza naye, kuko bale banatumika naye.
Makomi.
Vous savez, là je parle un peu comme tout autre homme, pas comme un politicien. Tout na ba politicien basha kutumika mu gouvernement. Mais jusqu'à présent, hakuna kuku bingine abana ta mesure ya kuengager hata 3 personnes. Mina landa. Ha? Hapana. Bena beba makuta banenda kuyenga mu Tanzanie, Dar es Salaam, Congo Brazza, banenda mu Congo bena chango bucha.
Chafu.
Aba diminuer taux ya chômage mu Congo. Camarade Babi anasema hii 50 000 niko nayo, mimi nenda nayo Murwashi. Niyenge ko hapa la terrasse kamoyo, nibebe ko bantu bade banza kutumika. Niyenge pale, nibebe ko bantu ba 3 banza kutumika. Bote bale bana tumika ni bawapi? Ba Murwashi.
Bakongole.
Ba Congolais et puis ba Murwashi.
Washi.
Ah, il faut te préciser bien. Ala ba Congolais bote ni ba Murwashi. Mais ule muntu akikuwa bourgmestre atanifanyishia vya kupita hapa. Parce que nous voyons d'abord la volonté qu'a la personne. Hapa na ile kiloko ile anakumbanisha. Bale ba député mo voter année passée, élection passée, kini banafanya Murwashi.
Atubavote.
Rien de.
Baba tubavote.
Okay.
Babita kwetu wa Murwashi kuraishi.
Babi ni wa Murwashi, Dona na ye ni wa Murwashi.
Dona naye. Dona ye.
Dona ni wa Murwashi, Babi ni wa Murwashi. Ba Dona na ye ashatumikaka mu gouvernement.
Hapa ya
Ana député wa zamani ni wa sasa, mais avant a postuler ni Congolais ule alumisha kichwa sana. Anasema ni diminuer taux ya ba chômeur mu Congo. Anayenga masomo. Mwile masomo anaangaje ba mwalimu. Mwile masomo anaangaje ba garde. Mwile masomo anaangaje ba chauffeur. Masomo haina mbari ni hapa pa Saint François Xavier.
Sio na famille. Munaona ile masomo. Njo huyu kijana njo mwenye ile masomo. Asatumikaka mu gouvernement. Mais ana comprendre quand même qu'il faut diminuer le taux de chômage au Congo. Mais pale tunavotaka. Ena kwa kukulaka katakotea balabala. Yenye balabala ile tu kuna mbele muhimu tunafanya nayo nini? Inatotoka. Prenons conscience, soutenons camarade Babi, soutenons le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, soutenons également M. Dona Mbaya, le numéro 500. 500 combien? Mama, munachoka. Voilà. Donc wewe ukifika hata na sabwa, bambe tu 5 na 8 mbili. Unakosea pale hata kama ubambe ndina. Parce que au niveau national 588 iko paka moya. Na numéro ya camarade Babi tatoki toka paka moya. Donc hapa tunarudia. Parce qu'on ne doit pas gagner seulement les élections comme ça. C'est pourquoi vous avez vu tout au début, on a demandé à quelqu'un qui pouvait prier pour nous. Pas la Mungu, il a dit à Dieu que Dieu puisse prendre la prédominance et qu'il puisse nous conduire dans ce qu'on va parler. Et quand on va rentrer, prions que Dieu puisse aider notre camarade, qu'elle puisse passer. Parce que dans tout ce que nous faisons, si Dieu n'est pas derrière la chose, nous allons échouer. Engageons Dieu, nous sommes des chrétiens. Nous ne sommes pas des politiciens athées ou bien les rosicruciens, les hommes des Eckankar. Nous sommes des chrétiens. Nous prions. Voilà pourquoi les derniers mots que je vous demande, dans tout ce que nous allons faire, nous partons à l'église, prions Seigneur, tu vois notre camarade, elle est venue envers nous pour que nous puissions le soutenir. Aide-lui qu'il puisse passer.
Tena. Jo mwenyewe yeme wa wapi? Me hatutampokelea mpaka mkimya hivi. Eh? Tunapasha mbele kumwimbia kwa kamwimbo juu ya kumlamusha kwa nangu.
Na nguvu.
Unashikiaka balimbaka kamwimbo kamoya hivi. Kila mtu na baba yake, wetu ni babie. Nani anajua ile mwimbo? Atuimbishe kwa mbele ile mwimbo tuone. Ah? Kila mtu na baba yake, wetu ni babie. Amuiwe ile mwimbo. Ah, tuimbishe kwa mbele. Mtuimbishe kwa mbele kama mwimbo basi. Mtuimbishe mbele kama mwimbo.
Kila mtu na mama yake, wetu ni babie. Kila mtu na mama yake, wetu ni babie.
Action! À toute action! Oh, voilà.
Manumero ya telefone, maadresse, huku ingine tutajua, huku ingine pale tutezi kuiita vile camarade alisema. Kama ku chef de base anetwita, non, niko fashi tel, niko hata mu 6. À partir ya telefone tutatafuta schéma, tutakutana. Bamama, papa, tusaidiane. Je pense que Mungu atatusaidia, atatupatia akili shi wote pamoja.
On a totalisé 100 personnes, on a prime. Mtu atachaguliwa prime. Mais twende, tuombe, tutumikeni, bitakuwa vizuri sana. Shi wote tutatuna confiance que tutapita. Hakuna kya kuogopa. Hein? Hakuna kya kuogopa. Autre chose, j'allais oublier. Nous avons besoin des témoins qui doivent travailler à la CENI. Si on peut faire passer la deuxième liste pour les gens qui peuvent être les témoins lors des élections. Pourvu que bafatirishe ma voix que réellement camarade Babi bana voter umu. Parce que mtu ataanza kuingia, usivote huyu, usivote, vote hapa. Ah, il faut qu'il y ait des témoins qui viennent de notre parti. Hivi mu bantu wa confiance ou bien mu mabase yenu munatutumia manjina ya bale bantu pourvu que Tutume mandina ku CENI babatoshie ma carte siku ya élection huku mu centre unafuatilisha mambo ya camarade Baby, unafuatilisha mambo ya Dona Mbaya. Donc wewe huku rincho. Hein? Wewe ndio rincho parce que camarade Baby ashita kwa fashi yote. Wewe ndio rincho yake mule mu centre. Alors mwe ba mu Ruashi ndio bakututafutie bantu bale bataweza kutumika comme des témoins mu ma centre. Si kuku mtu yuko na courage ya kutembea sana, ana répertorier ma centre yote iko mu commune ya Ruashi. Ma centre élection, tunaweka tu par exemple na 30 centres mu Ruashi. Tunaweka mu 30 centres, tunatuma mu centre yote par exemple 3 personnes, 3 personnes, 3 personnes pour que bafatirishe ma voix. Wewe kama unalenga huyo eko souple, huyo akilenge huyo anafatirisha pourvu que ma voix yetu ikwe localisée. Parce que mtazo tumika tena mnatafuta bantu mais banakiba ma voix mu ma centre, mutafutie ba témoin. Alors tutabakia mbele quelques minutes.
De votre part, nous allons demander un encouragement aussi.
Ouais.
Vous savez, réunir 100 ou 200 personnes, c'est pas moindre.
Certainement.
On ne peut pas se faire voir parce que nous savons parler, par exemple. Notre souci, c'est d'être derrière vous.
Certainement.
Si vous, vous nous négligez, nous aussi on néglige. Alors sur ce, nous sommes derrière vous.
Merci.
Nous allons faire tout ce qu'il faut faire pour que camarade Baby Mbaye puisse trouver
les sièges.
Voilà au moins.
Acclamons pour les.